Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC. Yaliyomo: Uhabeshi yaadhimisha mwaka mmoja tangu ajali ya ndege aina ya 737 Max 8 huku masaibu ya Boeing yakiendelea kuongezeka kipi kipya. Baadaye, huku maambukizi ya virusi vya korona yakithibitishwa katika nchi 10 za Afrika, biashara zimeathirika vipi? Tunaeleza hali halisi. Alafu kisha pendekezo la kuweka kukomesha kwa muda vikao vya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC ili kukabiliana na maambukizi ya korona. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, natumai buheri wa afya. Karibu kwa toleo letu la leo, alafu tuende kazi. So dakta, hiki ni kipindi kinachoangazia habari za biashara zinazokuhusu kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Na tuanze kwa kuelekea nchini Uhabeshi ambapo ndege ya kitaifa Ethiopian Airlines inaadhimisha mwaka mmoja tangu ndege yake aina ya 737 Max kupata ajali na kusababisha vifo vya watu 157. Ripoti ya muda iliyotolewa Jumatatu wiki hii na wachunguzi wa Uhabeshi siku moja kabla ya kuadhimisha maadhimisho ya ajali hiyo inaashiria kuwa kampuni ya kutengeneza ndege ya Boeing haikutoa mafunzo ya kutosha ya ndege aina ya 737 Max na kwamba programu za ndege hiyo zilikuwa na kasoro. Kwa kujibu ripoti kumradhi, Boeing kwa taarifa yake kwa vyombo vya habari inasema kuwa inatazamia kurejelea tena upya maelezo yatakayotolewa katika ripoti ya mwisho kuhusu ajali ya ndege Ethiopian Airlines na mamlaka ya uchunguzi. Na umekuwa mwaka mmoja wa hasara kwa kampuni ya Boeing baada ya kuandikisha hasara ya dola bilioni 16 kutokana na ajali mbili za aina ya 737 Max. Aidha, maadhimisho ya Jumanne imezidisha hasara zaidi huku hisa za kampuni hiyo zikishuka kwa asilimia 8.4. Huku hayo yakiendelea kushuhudiwa, Ethiopian Airlines imeandikisha faida katika kipindi sawa na hicho cha dola milioni 206 na vilevile dola bilioni 4 za kuendesha shughuli zake. Na familia na jamaa za watu 157 walioaga katika ajali ya ndege ya Ethiopian Airlines wameadhimisha ukumbusho wa faragha katika eneo ambako ajali ilitokea. Mwandishi wa habari wa BBC Emmanuel Igunza alitembelea tena eneo la ajali hiyo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni sherehe za kuwakumbuka waliofariki katika ajali ya ndege ya ET302. Wakazi wa eneo ulipotokea mkasa wamekusanyika kuomboleza. Katika kumbukumbu hii ya kipekee inayoshirikisha mila za kitamaduni na Kikristu, inaashiria kukamilika kwa mwaka mmoja wa maombolezo.
Har'a amata tokko garee hizbiin kun.
Leo ni mwaka mmoja watu hao walifariki katika ardhi yetu, na tulikuwa na huzuni nyingi sana. Tuko hapa kuwakumbuka na kuyataja majina yao na kuwabariki.
Har'a maaltu nu fide?
Hii ndiyo hatua ya mwisho ya maombolezo yetu. Kwa familia za waathiriwa, tunawaombea nguvu na amani. Wale ambao wametutangulia hawawezi kurudi, lakini kwa wale ambao mko hai, tunawaombea na tunawatakia kuwa wazima tena.
Nama isinii haa ta'u jedha.
Eneo hili kwa sasa limefungwa, lakini kumbukumbu ya yale ambayo yalitokea hapa mwaka mmoja uliopita bado yako katika fikra za familia za waathiriwa na vilevile wakazi wa eneo hili. Kuna mipango ya kuweka eneo la ukumbusho hapa kwa ajili ya wale waliofariki, lakini vilevile kuna masuala mengi na maswali kuhusu nani anapaswa kulaumiwa kwa ajili ya ajali hii.
There is nothing worse than
Miongoni mwa waliofariki dunia ni raia wa Uingereza aliyekuwa na asili ya Kenya, Joseph Waithaka. Alikuwa ameishi na familia yake nchini Uingereza tangu mwaka 2014.
when you realize like it's been a year since you've seen spoken to them.
Binti yake anasema mwaka mmoja uliopita umekuwa mgumu sana. Pia ameshutumu hatua ya kuzika kwa pamoja mabaki ya miili ya waathiriwa wa ajali hiyo bila kuhusisha familia.
I start realizing like, wow, Dad was really not I've missed one of my father's most important
Nimekosa mojawapo ya wakati muhimu zaidi katika maisha ya baba yangu ambaye hataweza kuniongoza katika harusi yangu. Hili lilikuwa jambo la pekee ambalo ningeweza kumfanyia. Unajua, katika shughuli hii yote tumenyimwa nafasi ya kuchagua mavazi au nguo ambazo wapendwa wetu wangezikwa nazo.
buried in.
Hatukuhusishwa kamwe.
And we weren't part of the process.
Na je, anahisi vipi kuhusu ombi la msamaha lililotolewa na kampuni ya Boeing na pendekezo la kutoa fidia kwa familia?
There isn't enough money.
Hakuna pesa au fidia yoyote ambayo inaweza kulinganishwa na sauti ya kicheko cha baba yangu au kumwona akinywa chai.
or enough compensation in this world to compare to the sound of my father's laughter or to just watching him drink a cup of tea.
Kwa ufupi, haitoshi.
It's simply not enough.
Ripoti ya muda iliyotolewa na Ethiopia Jumatatu imesema muundo wa ndege hiyo na mafunzo machache ya marubani yalichangia ajali hiyo. Ripoti iliondolea lawama shirika la ndege la Ethiopia na marubani wa ndege hiyo. Na katika eneo la mkasa, makaburi haya mawili yanaashiria mahala pa mwisho pa mapumziko kwa wale waliokufa, lakini majina na kumbukumbu zao zitaendelea kusalia katika fikra za wapendwa wao. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Kwa sasa tupe macho taarifa zingine za biashara kutoka pembe zingine za dunia, ambapo waziri wa fedha wa Nigeria Zainab Ahmed ametangaza kuwa serikali itapunguza bajeti yake ya kitaifa. Bajeti ya awali ya mwaka huu ilikuwa imezingatia bei ya pipa moja la mafuta kuwa dola 57. Waziri huyo anatarajiwa kuwasilisha ripoti ya mapendekezo hayo ya kupunguza bajeti kwa rais wa taifa hilo. Kesi ya mwanawe rais wa zamani wa Angola Jose Eduardo dos Santos imeanza. Jose Filomeno ambaye pia anajulikana kama Zenu ameshtakiwa kwa madai ya kuondoa dola milioni 500 nchini humo na kuzipeleka katika akaunti za benki nchini Uingereza kinyume cha sheria. Alafu mawaziri wa afya kutoka nchi 16 za Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC wamependekeza kukomeshwa kwa muda kwa mikutano ya jumuiya hiyo ili kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Wakizungumza baada ya kukutana nchini Tanzania, mawaziri hao wamependekeza matumizi ya njia mbadala za teknolojia kuendesha vikao vyao badala ya kukutana. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakaangazia hivi punde maambukizi ya virusi vya korona na athari zake kwa biashara. Tukisonga mbele ni kwamba takriban watu milioni 60 raia wa Italia wameamriwa kubaki manyumbani ili kujiepusha na maambukizi ya virusi vya korona, huku serikali ikichukua hatua za dharura kudhibiti virusi hivyo hatari. Maambukizi ya korona yamethibitishwa katika zaidi ya mataifa 100 duniani na Afrika sasa ina visa 100 vya maambukizi hayo vimenakiliwa katika mataifa 10. Mataifa hayo ni Misri, Algeria, Afrika Kusini, Tunisia, Senegal, Morocco, Cameroon, Burkina Faso, Nigeria na Togo. Hakuna visa vyovyote vilivyoripotiwa hapa Afrika Mashariki kufikia sasa. Tuangazie Nigeria, taifa ambalo lina zaidi ya watu milioni 200 ambako soko lake la hisa limepoteza dola milioni 980 tangu maambukizi hayo kutangazwa. Na mwanahabari wa nchini humo Olekunle Falai amekuwa akizungumza na wafanyabiashara kutathmini hali ilivyo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
China ni mmoja wa washirika wakuu wa kibiashara wa Nigeria. Ndilo taifa lenye kutoa bidhaa zitumikazo katika sekta ya utengenezaji nguo na viatu. Nyingi ya bidhaa hizo zinazoagizwa kutoka China huishia katika masoko kama haya. Kwa mujibu wa takwimu za hivi karibuni kutoka kwa Benki ya Dunia, Nigeria iliagiza bidhaa zenye thamani ya zaidi ya dola bilioni 8 kutoka China mwaka 2018. Bidhaa za nguo ambazo Nigeria huagiza kutoka China huwa na wastani wa thamani ya dola bilioni 2 kila mwaka. Ifeanyi Akolisa ni mmoja wa wafanyabiashara wanaoagiza bidhaa za nguo kutoka China. Anaelezea hofu yake.
Nilienda China tarehe 6 Januari. Nilibahatika kusafiri wakati maambukizi hayo yalikuwa tu ndio yameanza kusikika. Niliporejea Nigeria, nilianza kupata taarifa hizo. Nikaanza kuwasiliana na makampuni ya China. Tangu hapo tumekuwa na mvutano.
The bank, but you found out that
Haijakuwa rahisi kwetu. Tunauza lakini hatuwezi kuleta bidhaa zaidi. Katika majuma mawili matatu hivi hakuna bidhaa tulizopokea kutoka China. Hata madalali wangu wa Uturuki wameathiriwa. Nimeng'amua majuzi tu kuwa kampuni yao kubwa zaidi iko China.
I found out that their main factory is in China.
Itakuwaje iwapo hali itasalia hivi katika miezi ijayo?
It's a global disaster.
Litakuwa janga la kimataifa iwapo itasalia hivi kwa miezi miwili mitatu. Kuna shida.
There is problem.
Lakini una namna ya kujinasua kutoka kwa hili iwapo hali itasalia hivi.
If we are to
Iwapo tutaamua kujitengenezea bidhaa zetu, ukweli ni kuwa malighafi ya bidhaa ndani kwa ndani hutoka China.
homemade goods, the truth about the raw material also comes from China.
Kuna watu wengine wanaotegemea ufanisi wa biashara yako. Kuna matumaini gani kwao?
Nina hofu sana kwa hilo. Iwapo hali hii itaendelea hadi wiki mbili tatu zijazo, nitalazimika kuwaachisha kazi baadhi ya wafanyikazi wangu.
Julai mwaka 2018, Benki Kuu ya Nigeria iliwapa ruhusa wafanyabiashara wa humu nchini kuagiza na kulipia bidhaa zao kutoka China kwa kutumia sarafu ya yuan. Hatua hii iliwapa motisha wafanyabiashara wengi kushiriki biashara na taifa hili la bara Asia. Je, mwelekeo sasa utakuwa upi? Tumsikize mtaalamu wa ujasiriamali.
One of the first things we're doing is
Kwanza, fanya mahesabu. Hii inatuathiri vipi kibiashara? Pili, kuwa mtulivu. Jambo la hatari ni kuongeza hofu juu ya nyingine. Zungumza na wale unaowadhania watakupa suluhu. Huu ni wakati wa kuwasiliana na benki yako. Ni wakati wa benki zote kutupa usaidizi.
this is a time to talk to banks. All the banks need to help us now.
Tatu, tafakari namna ya kujinasua. Lazima tuelewe kuwa mengi yamekwisha kutukia na hatutaruhusu ya kale kutupotezea imani. Lazima tunyanyuke tugange yajayo. Tutafanya lolote liwezekanalo kuepuka dhoruba hili.
Katika taarifa inayofungamana na hiyo, ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, mamlaka visiwani Zanzibar zimesitisha safari za ndege za moja kwa moja kutoka Italy. Waziri wa afya wa Zanzibar Hamad Rashid ameiambia BBC kuwa ugonjwa huo utaathiri uchumi visiwani humo, haswa katika sekta ya utalii, lakini serikali imejipanga kudhibiti athari hizo. Waziri huyo alizungumza na Sammy Awami.
Kwa ujumla, kwa sasa hivi, mpaka sasa hivi hakuna ndani ya Zanzibar hakuna ugonjwa wa corona. Tunashukuru sana, na kwa Tanzania kwa jumla hatujapata ugonjwa wa corona.
Unadhani Zanzibar itaathirika kiasi gani kiuchumi? Kwa sababu Zanzibar inategemea sana utalii kwa mapato yake.
Tumelazimika kama serikali kuambia wenzetu kutoka Italy at least wale ndege za charter zile zisizuie, kwa sababu zinakuja na watu wengi kwa wakati mmoja. Hilo la kwanza. Na tatizo kubwa katika hili ni mkusanyiko, kwa sababu mnapokaa watu nje ya mita moja hakuna tatizo, lakini ndani ya mita moja ni tatizo. Sasa huwezi kuavoid watu kukaa kwenye ndani ya mita moja, hotelini, kwenye restaurant kula chakula, mnapokwenda kuogelea and so on and so forth. Zile activities mkifanya kwa pamoja zinaleta matatizo, lakini mnafly ndani ya ndege pamoja vile vile, mmoja tu akienda chafya tayari shughuli imemalizika. Kwanza globally ni vipi kwa kama mataifa yote kwa jumla tunakaje kule address ile tatizo mbali la maradhi, lakini vile la kiuchumi na kijamii litakalotokea. Hilo lazima tuwale address pamoja. Lazima tule address katika regional level. Sisi kama regional SADC kwa mfano au East Africa tunakaaje tunalitatua hili tatizo? Wenzetu wadogo sana, uchumi wao wanategemea utalii tu, tunawasaidiaje? Wengine wana resources nyingine nyingi, wengine hawana kama sisi. Hebu tunawasaidiaje? Hili ni jambo lazima tulichukulie, sio tu locally, lakini not nationally, lakini internationally au regionally lazima tulichukulie.
Na iwapo ilikupita, polisi nchini Uganda wanachunguza mtu mmoja na mwanawe kwa madai ya kuwapa watu chanjo bandia virusi vya korona. Mwisho mwa Mitikasi hii leo, makala kutoka BBC, mie Lynace Mwashighadi, Mola Kiriria. Kesho.